Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari za michezo ambapo kubwa ni tunaangazia mchezo wa marudiano African Football League baina ya Al Ahly wenyeji dhidi ya Simba Sports Club utakaopigwa huko nchini Misri hapo kesho. Na kocha mkuu wa klabu ya Simba Mbrazili huyu Robertinho amezungumza hii leo na waandishi wa habari kuelekea kwenye mchezo huo, akizungumzia hali ya kikosi chake. Kocha Robertinho amesema amewaelekeza wachezaji wake kucheza kama ilivyokuwa kipindi cha pili katika mchezo wa African Football League dhidi ya Al Ahly uliopigwa Ijumaa uwanja wa Benjamin Mkapa. Robertinho amedai kipindi cha pili Simba ilicheza vizuri, huku akiahidi kufanya mabadiliko ya kikosi chake kwenye mechi yake ya kesho siku ya Jumanne huko nchini Misri. Na nukuu, nafahamu tutakuwa na mechi ngumu kesho dhidi ya timu kubwa Afrika, ila namna ambavyo tutaingia na mpango wa tofauti na ilivyokuwa kwenye mchezo wa kwanza nyumbani. Nitakuwa na mabadiliko ya wachezaji kwenye baadhi ya maeneo ili kufanikiwa kucheza vizuri na kupata ushindi. Mwisho wa kumnukuu. Mbrazil huyo ameongeza maandalizi ya mchezo yamekamilika na wanakwenda kwa lengo la kuhakikisha wanashinda na kuvuka nusu fainali. Na hapa namnukuu, siku zote mimi ni mtu chanya, itakuwa mechi ngumu, Al Ahly ni timu kubwa, lakini tumejipanga, kila kitu kinaenda vizuri na waamini wachezaji wangu, tupo tayari kushinda. Mwisho wa kumnukuu. Kwa upande wake kiungo mshambuliaji Willy Onana amesema wachezaji wapo kwenye hali nzuri kamili kupambana kuhakikisha wanafanikiwa kutimiza malengo yao. Na nukuu, tupo tayari kwa mchezo wa kesho, haitakuwa rahisi, lakini tumejipanga kuhakikisha tunawapa furaha mashabiki wetu. Mwisho wa kunukuu. Je, lipi mtazamo wako kuelekea katika mchezo huo wa marudiano baada ya kutoka sare ya goli 2-2 katika mchezo wa kwanza Benjamin William Mkapa? Tupia komenti yako hapo chini. Jina langu ni Fumo 255, Instagram napatikana kama Fumo 255.